Raundi zote na Halima Vunjabei, bondia ambaye mabondia wa kike wengi walikuwa wanamkimbia. Unaweza kuzungumza nini kwa mtazamaji na mashabiki yako baada ya kupoteza mchezo wa leo?
Kwanza ni washukuru waandishi wa habari, ni washukuru wafuasi wote ambao wamekuja hapa kushuhudia fight ya Big Time Media. Nimshukuru pia Semunyu kwa kuendelea kusapoti wanawake, maana fight za wanawake ni ndogo sana na pia nafasi kwa wanawake zinatolewa kwa mwaka mara moja. Kwa uwezo kidogo unakuwa unapungua kama mtu atacheza kwa mwaka mara moja. Mimi toka mwezi wa 7 sijacheza. So nishukuru kwa nafasi hii na pia nimeona challenge, nimepata challenge kwa sababu kucheza na mtu mkubwa unajifunza vitu vingi. Kwa mimi nimejifunza, naenda kwa kujiandaa kwa wakati mwingine.
Jessica Mfinanga alikaa, Stumai Muki alikaa, Halima Vunjabei imeshindikana. Kipi kimekuwa kigumu kwa Halima Vunjabei tofauti na mabondia wengine wa kike wote ambao umewapiga Dar es Salaam hii?
Kama unavyosema Jessica alikaa na huyu alikaa, yule ni Vunjabei na yule ni Jessica, na mimi lazima nikutane na watu tofauti ambao wamenizidi uwezo. Kwa hiyo niseme kwa wakati huu amenizidi uwezo. Yes.
Amekuzidi uwezo.
Amenizidi uwezo na sio maarifa.
Okay.
Yes.
Kwa tathmini yako, kwa ulivyomtazama, amesema hata mara 10 anakupiga. Kwa hiyo ulivyomtazama kwa uwezo wake, mkirudiana mara ya pili inakuwaje?
Mara pili lazima nimchukue. Haitajirudia kwangu. Hamnaga mtu anaweza kurudi kwangu mara mbili au mara tatu. Sijawahi kupigana na bondia yoyote akarudiana mimi mara tatu mara mbili. Hii ikirudia mara ya pili ndio itakuwa ya mwisho kwake. Yes.
Nataka sasa uniambie kitu kimoja. Wakati raundi ya kwanza, ya pili mpaka ya nne, ulivyorudi ya tano na sita ukaanza kubadilika, nini ambacho walimu wako walikuwa wanakuambia kadiri ambavyo ulikuwa unapigana na mpinzani wako, alafu kocha atazungumza pia.
Nadhani ni kufuata upepo wake, nicheze kama mimi kama Sarah. Yes. Hicho tu.
Coach, nini ambacho kilifemea kwa Sarah akashindwa kupata matokeo chanya kwa Halima Vunjabei? Karibu.
Yani ni ring experience. Ring experience imetufanya tukose matokeo by unanimous decision. Kwa sababu muda mwingi Halima was aggressive. Kwa hiyo tumeshindwa kuanza michezo ili tutawale. Kwa hiyo tumejitahidi kupigana, lakini Halima was a bit aggressive to us. Kwa hiyo imetucost sisi aonekane yeye anacheza. Kwa hiyo kutokana na tofauti yao, Halima ana experience kuliko Sarah. Kwa hiyo it's one of our toughest fight. Kwa hiyo naamini hiyo imemjenga, nitamjenga zaidi kuwa bora on his next fight. Naamini hii ni first tough fight kwa Sarah. Kwa hiyo we accept the result, na nimemwambia baada ya fight kuisha kwamba kabla ya fight kuisha, raundi mbili za mwisho nimemwambia kama hatuko pazuri, kujitahidi sana uchangamke. Kwa hiyo Halima alikuwa anaongoza, ana lead. Yani leading the fight maana yake alikuwa anaanza yeye, anachangamka yeye, anashambulia yeye, sisi tunajibu mashambulizi. Kwa hiyo imetukosti kupoteza kwa pointi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Sarah amejitahidi, amepambana, ni matokeo. Kwa hiyo hiyo itamjenga zaidi kuwa bora on the next event.
Gepu la umesema Halima ni class, yani uzoefu, daraja la juu. Unaona Sarah na safari ndefu kwa kiwango gani kufika kwenye daraja la Halima Vunjabei?
Yani Sarah baada ya hii fight atakuwa Sarah mwingine. Mimi nitawaomba nini waandishi wa habari, kwa sababu nyie mna support boxing, you guys come and watch Sarah on our next fight. Alafu mtaona Sarah baada ya fight hii atakuwa Sarah wa aina gani. Kwa sababu naamini kutokana na experience yangu ya boxing, mimi nafundisha ngumi lakini boxing nimecheza. Kwa hiyo bondia anapopata fight ngumu inamkuza, labda apigwe knockout mbaya akae benchi, lakini bondia akipoteza kwa pointi na makocha wako pale wakimtuliza akili inamkuza. Ukiangalia hata fight ya Canelo na Floyd Mayweather, Canelo alijifunza defensive move nyingi sana baada ya kupoteza kwa Mayweather. Kwa naamini hata fight ya leo itamkuza sana Sarah Alex kuwa bora zaidi ya leo. Hata kwenye rematch fight inaweza kuwa tofauti kubwa sana na leo. Leo Sarah kaonekana kidogo alimhofia kidogo Vunjabei kutokana na experience, kwa sababu Vunjabei alikuwa na overconfidence, alikuwa anakuja muogopi, japo ngumi zinauma, lakini alikuwa haonyeshi. Kwa hiyo maana yake ni experience. So we accept the result, we lost the fight, we go back to the track, we get ready, we'll be back soon.
Sarah, hili ndo pambano lako bora tangu umeanza ngumi?
Yes, of course, yes.
HALIMA VUNJABEI ndo mpinzani wako bora, unataka kumeza ngumi?
Ndio, ndo bora zaidi.
Neno moja kwake unamwambia nini HALIMA VUNJABEI?
Nimwambie nimpongeze kwa leo, ila asizoee na asiendelee kusema kwamba yeye ni bingwa. Bado ninakuja kwa kasi. Bado ninakuja kwa kasi na nina njaa hatari. Huu ni mwanzo tu. Round ya pili.
We'll be back soon.
I'm back.
We'll be back soon.
I'm back soon.
Umependeza, umependeza mama.
I'm back soon.
Umependeza.
Arusha, nataka kuwaambia watu wa Arusha walikuwa wanategemea mambo makubwa sana na pengine ulitarajia kuwapelekea mkanda, unawaambiaje?
Cha kwanza niwapongeze kwa kuniamini, kwa kuendelea kuniamini tena na tena. Wanipe nafasi nyingine. Hatujapoteza, ila tumekuja kujifunza. Ili ni jeshi.
Tumejifunza, yeah.
Kuna majeshi makali zaidi yetu. Tumekutana na mtu ambaye kidogo ana experience, lakini tutafanya zaidi. Asanteni sana, nawapenda sana. Welcome Arusha, Tanzania.
La kumalizia, ulisema baada ya hiki kumalizika tunafuata kwa Zulfa Macho. Bado yale matamanio kwa Zulfa Macho yapo?
Sijawahi kumtamani bondia yoyote Tanzania. Wao ndo wananitamani mimi. Yes.
Shukrani sana.
Asante.
Asante sana.
Hatari.